Ambao wamepewa. Sasa ikitokea kuna mmoja ambaye atakaidi ama ataenda kinyume, basi nadhani kwamba inapaswa pia sheria, kanuni na taratibu ambazo zinapaswa kufuatwa ziende kufuatwa, kwa sababu pia mimi binafsi siwezi nikamhukumu Yanga kwa kusema hataleta timu uwanjani, si ndio? Mimi nitamhukumu ikifika wakati alafu asilete timu uwanjani, kwa sababu nakwambia maneno sometimes hula vitendo. Watu wanaweza wakawa wanasema tu kwa kutishia tishia na kuona upepo umekaaje, au sio? Alafu ikafika wakati watu wakapeleka timu uwanjani, you never know. Kwa hiyo nisingelipenda kuwahukumu Young Africans kwa kauli ambayo au pengine kwa taarifa ambayo imetoka hiyo. Watu wana nafasi ya kujifikiria kila siku, wana nafasi ya kujiuliza na pengine wanaweza wakafanya kile ambacho wanaona sahihi, kwa sababu kadri muda unavyoenda wana nafasi pia ya kufanya tathmini ya kile ambacho pia wamekifanya. Kwani mara ngapi kwenye maisha ya kawaida, Yasin Majengo, unafanya sema huyu sitafanya hivi, lakini unafanya, au saa nyingine unafanya jambo alafu na ukirudi ukifanya tafakuri mwenyewe gondo, lakini pale ningeweza kufanya hivi, niliteleza.
Unasema sitafanya hiki. Ni,
Kwa hiyo pia mimi nawapa faida hiyo kwamba nafasi ya muda, lakini kwa maana kwamba kwa mamlaka ya soka nchini wanapaswa kuendelea na taratibu zao kama kawaida ambavyo ilikuwa inapaswa kuwa.
sawa sawa.
Sio mahala pa kusema kwamba wanapaswa kuanza kujiuliza nani anasema nini, kwa sababu tukisema hivyo kila mmoja ataanza kuzungumza mambo yake. Leo hii labda mwamuzi akichezesha vibaya, si ndio? Watu wasiridhike naye wakasema sisi hayo matokeo hatuyatambui, sio? Unaelewa? Akaja mwingine naye ikatokea labda pengine wamepangiwa ratiba tarehe ambayo wenyewe hawaitaki, wakasema sisi hiyo ratiba hatuitaki, sio? Nielewa. Sasa kila mmoja akiishi kwa maisha hivyo, tutakuwa na ligi. Tunaweza tukawa na ligi ambayo ina mashiko. Ndio maana unapokuwa kwenye uongozi wakati mwingine you have to make decision kwamba unapaswa kufanya maamuzi pasina kujali nani atampendeza, nani hayatampendeza. Kikubwa ni kujua kwamba niko ndani ya kanuni na miongozo ambayo tumejiwekea. Yaani tuko ndani ya miongozo ambayo tumejiwekea wenyewe. Kwa hiyo kama kuna mtu hataendana, ina maana moja kwa moja yeye ndo atakuwa na shida zake. Kwa hiyo hauwezi ukawa unakaa unafikiria na kujali kuhusiana na shida ya kila mmoja. Lakini katika hili mi nadhani tu Young Africans wanajaribu kuendelea utaratibu ule ambao nilizungumza kuanzia mwanzo wa kucheza tu na akili za mashabiki, wanachama wao na vitu vingine kama hivyo, wakiwa wanajua kwamba wao kama uongozi kuna mahala tayari wameshamesa.
Niki wanasema.